Ya kile kinywaji cha festival, yani ni wine ya festival, na tupo na moja kati ya wahusika wakuu atajitambulisha yeye ni nani na mengi zaidi tutajua kuhusiana na festival wine kupitia yeye. Bana kwema mkurugenzi?
Kwema, habari zenu?
Salama kabisa.
Salama.
Bana, kwa faida ya wanaokuangalia hapa, ungejitambulisha wewe ni nani na unahusika vipi na festival wine?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Sefania Emmanuel Mbilinyi.
Okay.
Sefania Emmanuel Mbilinyi ndio jina langu.
Mbili.
Festival Wine ni kinywaji ambacho kinatengenezwa na Kisitu Company Limited au Kisitu Winery, ambayo mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Kisitu Winery.
Okay.
Nadhani ni hivyo. Kwa kiufupi Festival Wine ni kinywaji ambacho kinatengenezwa na kampuni ya Kisitu Winery.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay.
Labda mimi swali langu mtazamaji angependa kujua kwamba mmewekeza kwenye wine. Kwa nini wine na si vinywaji vingine kama makampuni mengine?
Ndio, tulikuja na hili wazo kwanza, sababu zipo nyingi. Kwanza namna mazingira ambavyo watu wanajua wine ni kama kinywaji cha watu special sana, labda ni kinywaji cha watu wa hadhi fulani, lakini sio hivyo. Saa ndio maana tumekuja na wazo kwamba kwanza moja, wine inatengenezwa na zabibu. Zabibu ni zao ambalo lipo nyumbani. Maana ukiangalia kanda ya kati, hasa mkoa wa Dodoma, ni mkoa ambao unazalisha zabibu kwa wingi. Sasa kuja na wazo la kutengeneza wine ni kwamba raw materials kwanza zinapatikana nchini hapa hapa, kwa sababu kumekuwa na baadhi ya vinywaji unakuta raw materials almost unaagiza, una import kutoka nje. Kwa hiyo sisi tumekuja na hili wazo kwanza kukuza thamani ya zao letu la zabibu ambao wakulima wetu wanatokana hapa hapa, sio kusema ni product ambayo tunachukua raw materials zote nje, hapana. Kwa hiyo ukiangalia wine inatengenezwa na zabibu, ndio zao linalotoa zabibu. Kwa hiyo na ni zao ambalo tunalipata hapa hapa ndani.
Sawa. Kwa nini umeamua leo nimeona content creators ndio umewafanya kama mabalozi wa kinywaji hichi? Kwa nini wao? Kipi umekiona kutoka kwao?
Lengo kubwa ni ajira. Umeona, lengo kubwa ni ajira, na ajira zipo namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiangalia ma content creators, comedians na wenyewe ni vijana na wanatafuta maisha, lakini pia ni ajira yao. Umeona? Kwa wao ni ajira. Kwa tumewaita sisi, tumefikiria kuwatumia comedians kwa sababu ni watu ambao wanafanya vitu na vinaonekana, lakini wanaweza wakatengeneza kitu kidogo lakini kikaenda mbali zaidi. Kwa pia itafika muda tutafanya na wasanii, tutafanya na watu mbalimbali, lakini tumeanza na comedians, tutafanya zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Imekuwa na kawaida ya kutengenezeka na matamasha kwenye wahusika na masuala ya vinywaji na nini. Kinywaji chenu tu tayari kinaitwa festival.
Yeah, festival wine.
Matamasha, yani kinywaji fulani hivi, yani pengine labda tutegemee naweza tukakutana na festival ya festival wine labda.
Yeah. Festival ya Festival Wine inakuja.
Okay.
Inakuja. Festival ya Festival Wine. Yeah, okay. Inakuja. Tutafanya matamasha pia, lakini tutawakaribisha watu mbalimbali wanaotaka kuwekeza kwenye kinywaji chetu, wanaotaka labda nilisema awali kwamba watakaohitaji labda kufanya platform mbalimbali au wana festival zao, tunawakaribisha pia, ambapo mfano kinywaji chetu kitakuwepo, tunaweza tukawauzia pia yani kila sehemu sisi tutafika, na Afrika Mashariki yote tutafika na tumefika, yani tuseme Rwanda, Kongo.
Okay. Okay.
Ukiangalia si hata picha ya wine yenyewe, umeona, ukiangalia hata picha ya wine yenyewe inaonyesha kuna bendera za almost East Africa nzima ipo pale.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo lengo letu sisi ni kumfikia kila mmoja, na sio hivyo tu, umeona, lakini tunataka tukuze ajira kwa vijana, lakini pia thamani ya zao la zabibu tunalikuza kwa asilimia kubwa, kwa sababu ongezeko la production kwenye viwanda na nini ndio itafanya ongezeko la wakulima walime na wapate stahiki zao inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtiririko wa usafiri upoje? In case nimeona nyinyi mko Dar es Salaam, nimeona pia ofisi zenu zipo Dodoma, sio?
Ndio.
Pengine mtu yuko labda kama amesema Rwanda, pengine Zanzibar, anahitaji stock fulani kubwa. Mfumo wa deliver upoje? Free au mazungumzo yenu yatalipia na usafiri?
Kwenye swala la delivery, ofisi ipo Dodoma kulingana ni location ya materials ambavyo zinapatikana. Kwa Pia Dar es Salaam tutakuwa na ofisi, tutakuwepo ofisi Dar es Salaam, lakini kwa distributors tutatumia distributors mikoa yote, na katika nchi za Rwanda, Congo, nchi zote za Afrika Mashariki, Kenya, wapi watakuwepo ma distributors.
Okay. Okay, sawa.
Lakini in case unahitaji hilo dili, unahitaji hiyo kazi ya kuwa distributor Congo au Rwanda au Burundi, tunafanya pia. Utakuja, tunaingia, magari yapo, magari yapo, yataenda nchi zote, magari yapo.
Sawa sawa.
Kwa nchi zote wawe tu, yani kama wanahitaji watafikiwa.
Sawa.
Ndio.
Na wasanii wakiimbaga mistari yao kwenye nyimbo hizi, na wasikia kuna mstari wanaosemaga, sijui wanamaanisha nini, ila wanasemaga nikishalewa pombe zinashuka chini. Sijajua na hii festival wine nayo inashukaga pia kama pombe zingine, kidogo ina namna fulani inaleta udambu udambu kwenye suala letu la vijana na watu wazima.
Waini ni pombe.
Ndio.
Kwa siwezi kuwasemea wasanii wao walikuwa wanawaza nini, lakini waini ni pombe, lakini ni pombe festival wine ni pombe yenye haiumizi kichwa. Unajua kunakuwa na pombe nyingi, mtu labda anakunywa anajisikia vibaya au nini, lakini mwingine anakunywa inatoa harufu mbaya. Nadhani wengi wamekunywa wameangalia ladha yake na nini, na wasihisi watu kwamba ni kinywaji cha very costly, ni kinywaji cha kawaida, yani bei zetu ni za Kitanzania kabisa.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa wengi tumekalili kwamba waini wanakunywa tu matajiri na nini, lakini ni bei za Kitanzania. Kwa watu wasisite kututafuta, wasisite kuja.
Ila sinasaidiaga kidogo kwenye mambo, nasemaga inaletaga au fulani.
Ni namna, ni zana labda wameziweka watu, lakini waini kiafya ina faida kubwa.
Okay.
Waini kiafya ina faida kubwa kwa sababu kuna ni product ya shambani. Umeona? Kwa hiyo ile ndio inafanya ionekane na faida kubwa. Kwa hiyo ni zao ambalo limetoka shambani, ardhini, sio pombe nyingine unakuta labda wameweka ni vitu fulani tu. Umeona? Kwa hiyo yawezekana ipo hivyo, lakini zao la zabibu ndio inafanya waini iwe vile.
Sawa.
Kwa hiyo unaangalia asilimia karibu 80 ni zabibu.
Basi wakaribishe Watanzania wote hapa na peji zenu ambazo vinywaji hivyo vinapatikana.
Mimi ni wakaribisha wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia hili jambo tumefanya ni vijana, na ukiangalia tumekuja vijana. Kwa tunaomba support pia kwa Watanzania wenzetu watukubali. Kwanza waipokee festival kama ya kwao, lakini tunawaomba viongozi wetu, ambapo tunamwomba Mheshimiwa Rais. Kunatokea na matamasha mbalimbali, tunapenda tushiriki, mfano Kizimkazi Festival, na yetu pia ni festival, ndio ile tusema festival ndani ya festival. Kwa tunahitaji pia kama matamasha kama hayo, festival pia ionekane. Lakini pia kwa sababu sisi tumetoa ajira kwa vijana, ajira nyingi sana. Umeona? Kwa katika wimbi la vijana mtaani ajira, na sisi pia tumeshiriki kupunguza. Umeona? Kwa namna tunavyounga mkono serikali, tunaomba pia mawaziri wenye zamana, Suleiman Jafo ambaye ni waziri wa viwanda na biashara, lakini pia ndugu yetu Bashe anafanya kazi nzuri sana. Watu support. Ikiwezekana kuna wawekezaji wanaweza namna ya uwekezaji, lakini kufungua milango, kusiwe na ugumu kwenye utendaji kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia, lakini Watanzania waipokee. Umeona, wasisite. Changamoto ni watu wanasita, wanafikiri kwamba ni gharama sana. Umeona, nafikiri sana ni bei sana, waini ni ya watu hapana. Waje, tutafanya biashara na wataenjoy kinywaji cha Kitanzania na kinywaji cha vijana. Umeona, kwa sababu sisi wote ni vijana, tumekuja na wazo letu, sisi wote ni vijana.
Sure.
Kwa nawakaribisha sana Watanzania wenzangu, tuungane kwa pamoja, tuipeleke ili wazo liende mbali zaidi.
Sawa sawa. Basi mkurugenzi, shukrani sana.
Asante sana.
Karibu. Bwana, hii noma.
Festival. Kwa tunahitaji pia kama matamasha kama hayo, festival pia ionekane. Lakini pia kwa sababu sisi tumetoa ajira kwa vijana, ajira nyingi sana. Umeona? Kwa katika wimbi la vijana mtaani ajira, na sisi pia tumeshiriki kupunguza. Umeona? Kwa namna tunavyounga mkono serikali, tunaomba pia mawaziri wenye zamana, Suleiman Jafo ambaye ni waziri wa viwanda na biashara, lakini pia ndugu yetu Bashe anafanya kazi nzuri sana. Watu support. Ikiwezekana kuna wawekezaji wanaweza namna ya uwekezaji, lakini kufungua milango, kusiwe na ugumu kwenye utendaji kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia, lakini Watanzania waipokee. Umeona, wasisite. Changamoto ni watu wanasita, wanafikiri kwamba ni gharama sana. Umeona, nafikiri sana ni bei sana, waini ni ya watu hapana.
Waje, tutafanya biashara na wataenjoy kinywaji cha Kitanzania na kinywaji cha vijana. Umeona, kwa sababu sisi wote ni vijana, tumekuja na wazo letu, sisi wote ni vijana.
Sure.
Kwa nawakaribisha sana Watanzania wenzangu, tuungane kwa pamoja, tuipeleke ili wazo liende mbali zaidi.
Sawa sawa. Basi mkurugenzi, shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Karibu. Bwana hii.